Mkuu wa baraza la habari la serikali ya Kenya anasema vyombo vya habari havijakatazwa kusimama kuhesabu matokeo ya kura ya uchaguzi wa rais baada ya waangalizi kugundua kupungua kwa kasi katika kuripoti uchaguzi huo wenye upinzani mkali. Mkuu wa baraza la habari la Kenya David Omwoyo ameliambia shirika la habari la Associated Press leo hii kwamba hakuna chombo chochote kilichozuiliwa kufanya hivyo, lakini akaongeza kusema kwamba wanataka kuwa na idadi sawa. Amesema kwamba anakutana na viongozi wa vyombo vya habari wakati alipokuwa anaongea na AP. Waangalizi na wanahabari pamoja na vyombo vya habari vya Kenya wameelezea wasiwasi wao baada ya kituo cha televisheni cha KTN, NTV Kenya na Citizen TV vilikuwa vinachukua matokeo kutoka mtandao wa tume ya uchaguzi ambayo ilionekana kusimama ama kupunguza kasi kutoa matokeo siku ya Alhamisi. Muungano wa rais wa Senegal Macky Sall umepata ushindi mdogo katika uchaguzi wa bunge wa mwezi uliopita kwa mujibu wa matokeo ya mwisho. Hata hivyo, amefanikiwa kupata wingi unaotakiwa katika bunge kutokana na muungano wake mpya. Muungano wa rais ambao unajumuisha chama chake cha Alliance for Republic APR na vyama vingine umeshinda viti 82 vya bunge la taifa lenye viti 165 kwa mujibu wa baraza la katiba katika taarifa yake Alhamisi jioni. Idadi hiyo imeshuka sana ikilinganishwa na viti 125 ilivyoshinda katika uchaguzi wa mwaka 2017. Takribani watu watano wameuawa na wengine 100 kujeruhiwa katika eneo lililojitenga la Somalia la Somaliland wakati vikosi vya usalama vilipopambana na waandamanaji wakitaka uchaguzi wa rais ufanyike mwezi Novemba. Kiongozi wa eneo hilo alisema Alhamisi usiku. Somaliland ilijitenga na Somalia mwaka 1991 lakini haijapata kutambuliwa kimataifa kwa uhuru wake. Eneo hilo limekuwa na amani zaidi huku Somalia ikikabiliana na miongo mitatu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wengi wa waliojeruhiwa ni vikosi vya usalama ambao walishambuliwa kwa marungu, vyuma na mawe. Muse Bihi Abdi, rais wa Somaliland, alisema katika chapisho la Facebook Alhamisi usiku. Hakusema iwapo waliouawa ni raia au wanausalama. Unaendelea kusikiliza habari hizi za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikitangaza kutoka Washington DC. Pendekezo la Umoja wa Ulaya la kufufua makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 na Iran linaweza kukubalika endapo kutakuwa na uhakikisho kwa matakwa ya Tehran, kimesema chombo cha habari cha IRNA kikimnukuu mwanadiplomasia wa juu wa Iran. Umoja wa Ulaya ulisema Jumatatu kwamba umewasilisha mapendekezo ya mwisho kufuatia mazungumzo ya siku 4 ya moja kwa moja baina ya maafisa wa serikali na Iran waliokutana mjini Vienna. Afisa mwandamizi wa Umoja wa Ulaya amesema hakuna mabadiliko zaidi yanayoweza kupatikana ambayo yamekuwa katika mashauriano kwa miezi 15. Amesema anatarajia uamuzi wa mwisho kutoka pande zote ndani ya wiki chache zijazo. Watalii wanarejea katika bonde la Kashmir kwa idadi kubwa sana miaka 3 baada ya kufungwa kutokana na masuala ya kiusalama ambayo yaliambatana na hatua ya New Delhi kuiondoa katika hadhi maalum. Lakini sekta nyingine za uchumi bado zina wakati mgumu na usalama umeendelea kuwa jambo la mashaka. Hali ya kiuchumi ya eneo la Kashmir ambalo lipo chini ya India ilitaabika baada ya bunge la India bila kutoa muda wa kutosha lilipoamua hapo Agosti 5 mwaka 2019 kuondoa mamlaka yake kidogo ya kisiasa. Ikiwa na nia ya kukabiliana na masuala ya ghasia, serikali kuu ilifunga mtandao wa internet na mawasiliano ya aina nyingine kwa miezi kadhaa na kupeleka vikosi vya usalama katika eneo ambalo linatawaliwa kama himaya ya Jammu na Kashmir. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema katika hotuba yake ya kila siku Alhamisi usiku kwamba maandalizi ya mashambulizi ya Russia yameonekana karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia cha Ukraine ambacho ni kikubwa kote barani Ulaya. Rais Zelensky amesema hakuna yeyote ambaye alitumia kinu cha nyuklia kutishia ulimwengu wote na kwamba pande zote duniani lazima ziwajibike kuzuia uvamizi wa eneo la kinu cha nyuklia. Hii ni maslahi ya dunia na si Ukraine peke yake, alisema Rais Zelensky Ukraine na Russia zinalaumiana kuhusiana na hali ya kujipanga kwa mashambulizi katika kinu hicho cha nyuklia. Katibu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema katika taarifa yake kwamba kinu hicho kisitumike kama sehemu ya operesheni za kijeshi. Ameongeza kusema kwamba makubaliano ya haraka yanahitajika ili kuwepo na usalama wa eneo hilo.
Endelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, ikitangaza moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Msikilizaji, baada ya kupata habari hizo za dunia, sasa tunaingia kwenye mjadala wetu wa moja kwa moja hii leo Ijumaa, Live Talk, ambapo kama nilivyoeleza hapo awali tunamulika ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken barani Afrika, katika nchi tatu, Afrika Kusini, DRC na Rwanda. Hii ni ziara ya pili na imekuja wakati muhimu kutokana na janga la kimataifa na vita vya Ukraine ambavyo vimeathiri kiasi kikubwa bara zima la Afrika. Hii pia ikiwa ni ya pili, ya kwanza ilifanyika Novemba mwaka jana, ni kukuza uhusiano wa karibu kati ya nchi za Afrika na Marekani, ambapo unaharakisha maendeleo ya maslahi ya pande zote mbili, kwa mujibu wa Brookings Institution hapa Marekani, ili pande zote mbili ziweze kustawi pamoja ndani ya mazingira haya tata ya kimataifa. Lakini pia ziara hii imetajwa kwamba ni ziara ya kukabiliana na janga la COVID-19, mabadiliko ya hali ya hewa, kukuza demokrasia na amani na usalama na biashara ya Marekani na Afrika. Zaidi ya hayo, inatuma ujumbe mzito wa heshima wa kutambua kwamba nchi za Afrika ni washirika wa kijiografia na washirika muhimu katika masuala muhimu zaidi kati ya hizi pande zote mbili. Nchi za Kiafrika zinaendelea kukumbwa na misukosuko mikali ya kiuchumi huku zikijaribu kujinasua kutokana na matatizo ya COVID-19 na kudhibiti mizozo iliyosababishwa na mambo mengi mbalimbali katika bara hilo. Vilevile, kilimo na mauzo ya nje ya chakula nayo yamekumbwa na matatizo, hasa kutokana na vita vya Ukraine ambavyo vimepelekea utata na uzito mkubwa kwenye minyororo ya usambazaji wa chakula barani Afrika. Vita hivyo pia vimepelekea mivutano mingine ya kijiografia na kisiasa, lakini pia ndani ya maeneo hayo, kanda ya Afrika Mashariki pia inamulika mizozo mbalimbali. Kule DRC na Rwanda kuna mvutano. Sasa basi, je, nini muhimu wa ziara hii? Athari yake kwa bara zima la Afrika na duniani kwa jumla ni ipi? Kuweza kuyachambua haya na kuzungumza, tunao wachambuzi kutoka nchini Kenya, Profesa Chacha Nyaigoti, na kutoka hapa Marekani, Profesa Fulbert Namwamba kutoka chuo kikuu cha Salisbury, Eastern Shore, Maryland. Hali kadhalika tutakuwa naye mchambuzi Mnange Lusekelo kutoka kule Afrika ya Kusini na mchambuzi Sam Ruhuza kutoka nchini Tanzania.